Sema umeota ndoto, ile sio ndoto. Ile ni kweli, na ndio maana nilikwambia mamangu njoo leo tulale nyumbani chumbani kwangu ili uone ni nini kinachotokea kwa yule bwana. Yule bwana ni Freemason, pamoja na hela zake tulikuwa tunatumia, tuna enjoy, tunafurahi, lakini yule bwana ni Freemason. Na yule bwana shida kubwa kuja kunitoa mimi kafara. Kwa hiyo kama unataka mimi uniue, utoe tena kafara, maana nishasikiaga na mke wako ulishamuua. Basi mimi niko pamoja na Mungu, tena umeshashindwa. Akaniambia tutaona, nikamwambia sawa basi na tuendelee kuona. Hata ajali akanipigia simu njoo sehemu fulani, nikaenda kwenda ndo nikaja nikapata ajali. Nilipompigia simu akasema kwa nini afe bodaboda wewe ukapona? Kwa nini umenusurika? Umeona? Nikaanza kuweka mshangao, nikasema huyu kwa nini anaongea kauli kama hii? Akasema hii ni ndoto au ni macho yangu? Nikamwambia vipi? Mimi nimemwona mumeo amevaa nguo nyeusi, amekuja kabisa, anakufuata wewe ulipo. Ni nini ambayo unataka au ni nini ambayo unachokitaka kufanya kwangu? Kwa hiyo kama unataka mimi uniue, utoe tena kafara, maana nishasikiaga na mke wako ulishamuua. Basi mimi niko pamoja na Mungu, tena umeshashindwa. Akaniambia tutaona, nikamwambia sawa basi na tuendelee kuona. Basi ikawa tu anapiga simu sipokei, akituma message sijibu, akawa ananisumbua. Sasa nikilala usiku muda mwingine namuona mara kavaa nguo nyekundu ananitokea hivi, napiga kelele. Naamka usiku, nachukua kitabu changu Biblia, mimi napiga maombi, napiga maombi, napiga maombi. Chukua mafuta napaka, chukua maji na kunywa na nalala. Kana nalala na Biblia yangu. Kweli kila siku akawa ananisumbua, siku nyingine anakuja na anavaa nguo nyeupe. Siku nyingine nikasema haya ndo kama yale ya mara ya kwanza yanajirudia tena. Yaani haya ya mara ya kwanza yanajirudia tena. Basi mimi nikawa sasa inabidi sina budi, nikaa nimebaki na uoga, ikabidi nikae siku nimhadisie mamangu. Nikamwambia mama, unajua kwa nini mimi sijaenda? Akaniambia mimi mwenyewe siwezi kujua, ikabidi nimhadisie. Bwana yule mama, yule baba yule ni Freemason. Ina maana alikuwa anataka kutoa kafara mimi na mtoto wangu. Baada mimi kushtuka, majirani kuniambia angalia sana mtoto huyu baba anavyoenda naye kumchukua, kuwa naye makini. Kweli nikaja nikamstopisha ile siku mpaka mimi napata ajali, akanipigia simu njoo sehemu fulani, nikaenda kwenda ndo nikaja nikapata ajali. Nilipompigia simu akasema kwa nini afe bodaboda wewe ukapona? Kwa nini umenusurika? Umeona? Nikaanza kuweka mshangao, nikasema huyu kwa nini anaongea kauli kama hii? Kwa hiyo nikafikiria na yale ya majirani, nikaona hiki kitu kiko sahihi. Sasa wewe mama unanibembeleza mimi niende, siwezi kwenda. Akaniambia hamna mwanangu, mimi siamini kitu kama hicho. Kuwa yule baba kabisa mbona anavyoonekana sio. Nikamwambia sasa ili ujue sio. Leo mimi naomba uhame chumbani kwako njoo ulale chumbani kwangu. Kwa nini? Nikamwambia hapana mamangu. Mimi naogopa, naona vitisho vya ajabu usiku, sivielewi wala siamini kwa nini vitisho hivi vinatokea. Oh mwanangu, kwa nini wewe hujai kulala na mimi hata siku moja? Nikamwambia nakuomba toka chumbani kwako njoo tulale. Kweli akaja usiku. Nikamwambia mama, kwanza tupige maombi. Tukapiga maombi ya kutosha. Akachukua maji yale tukanywa, tukachukua mafuta tukapaka. Nikamwambia mama, mimi naomba sasa hivi tupumzike. Sawa. Tumelala, ilipofika usiku wa manane kama saa nane, nane na nusu hivi, naona mamangu anaanza kushtuka na weweseka. Mwache mwanangu, mwache mwanangu, mwache mwanangu, mwache mwanangu. Mimi nilishamuona muda tu. Nilishamuona muda. Nikanyamaza kimya kama somo. Mamangu akanaweseka. Nimesema mwache mwanangu, mwache mwanangu, sijui nani unafanya hivyo, sijui nani. Kweli yule mtu akaja akapotea. Baadaye ngaja nikamwamsha. Amsha nikamuelezea. Nikamwambia mama, kwani vipi mbona unapiga makelele? Akasema hii ni ndoto au ni macho yangu? Nikamwambia vipi? Mimi nimemwona mumeo amevaa nguo nyeusi, amekuja kabisa, anakufuata wewe ulipo. Usiku ndo mwenyewe akawa anaweweseka, anajikuta yule baba yani amevaa mavazi yake ajabu ajabu ambayo yeye mwenyewe hajawahi kuyaona. Kwa hiyo akawa kama ananichukua mimi, yani ananipeleka sehemu na kundi la watu na mavazi zao za ajabu ajabu kwenye kunitesa. Mimi nikaona ishara kama kawaida zinazotokeaga usiku yule bwana anapokuja. Umeona? Kidogo mama naye usingizi ukaja ukampitia. Yani yupo katika malumbano mazito. Yupo katika malumbano mazito yani. Sasa Malumbano. Mimi najua yule baba anakuja anafanya nini, namuona tu kwa sababu ya mamangu sijai kujua mimi ni nini kinachofanyika na nini kinachotokea. Umeona, nikaja nikamshtua. Nikamwambia mama, mama, mama. Vipi? Akaniambia yani naona mumeo kama amekuja, mlikuwa vile mnashindana, kuna kitu mshafu kavaa mavazi ya ajabu. Nikamwambia umemwona amekuja eh? Nikamwambia basi mama, hamna shida. Hebu kunywa maji haya. Akanywa maji, akachukua mafuta akapaka, tukalala. Asubuhi tukakumtoa hofu ile usiku. Asubuhi tukakaa, nikamwambia mama, ile unaosema umeota ndoto ile sio ndoto. Ile ni kweli, na ndio maana nilikwambia mamangu njoo leo tulale nyumbani chumbani kwangu ili uone ni nini kinachotokea kwa yule bwana. Yule bwana ni Freemason, pamoja na hela zake tulikuwa tunatumia, tuna enjoy, tunafurahi, lakini yule bwana ni Freemason. Na yule bwana shida kubwa kuja kunitoa mimi kafara. Kuja kunitoa mimi kafara, matokeo yake ikashindikana, ndio mpaka sasa hivi mimi niko mzima. Kwa hiyo yule bwana alishakuaga na mke wake na ameshafariki. Kila baada ya miaka miwili mwanamke anafariki. Kila baada ya miaka miwili akichukua tena mwanamke mwingine, mwanamke anafariki. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kushtuka, baada ya kuanza maombi ndio hivyo yalonitokea. Na baada ya kupata ufahamu hospitali, nilivyompigia simu akaniambia hujafa, kafa boda boda wewe hujafa. Lakini mimi mama sikutaka kukuhadisia wala kukuambia chochote. Nikaona nitakutia hofu na wewe mzazi kama mzazi mtaanza kugombana mbele za watu. Kwa hiyo hicho ndio kilichonikuta mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama unaniambia mimi nirudi kwa yule mwanaume, siwezi kurudi tena, kwa sababu yani yeye shida kubwa mimi kunitoa kafara. Naona nilazimisha mimi nirudi kwake, mimi kwake mama, kwa kweli siwezi tena kurudi. Sababu yule bwana ni Freemason mkubwa tu.
Okay, sawa. Wakati unazungumza haya maneno, bibi mama yako alikuwa na muonekano upi?
Mamangu alikuwa na huzuni, alikuwa na huzuni mkubwa. Yaani kila hata nikiandaa chakula nikipika anakula tu kidogo anaacha. Nikamwambia mama, mbona unaacha kula? Akaniambia yani maneno unayoniambia na zile ndoto ambazo ni hizo ziota usiku, yani naona kama zinajirudia, afu naona kama picha jinsi unavyonihadisia ninaona ndo picha kabisa. Nikamwambia hapana, wewe tuendelee. Tuendelee kulala wote wala usichoke. Tuendelee kulala tu usichoke. Mwisho wa picha tutajua ni nini kinachoendelea.
Okay, sawa. Kwa maneno ambayo unapewa tahadhari na majirani, majirani walikuambia kwamba huyu mume wako ambaye upo naye inabidi ujihadhari kwa sababu hakai na wanawake ambao anawaoa. Kitu gani ambacho uliona umekifanyia uchunguzi na ukaona kwamba yale maneno ambayo majirani wameniambia yanaendana?
Maneno kweli nimefanyia uchunguzi, maneno yale ya majirani na yalionitokea yameendana. Nilikuwa na jirani yangu mmoja, nikawa tunawasiliana kwenye simu, akawa ananipigia simu, vipi ndugu yangu unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Akasema yani ile siku ulivyopata ajali bwana, nyumbani kwako walikuja wageni, gari si chini ya 6. Ehe, si chini ya 6 gari ambazo zenye thamani, wakaja mpaka ndani, wakaingia, pia wakaanza kusherehekea, lakini bado katika kusherehekea, kwa sababu mimi na jirani yangu nyumba hii na hii, baada ya kusherehekea, lakini nikawa na wani wakawa kama vile na mvutano, wakawa wameweka muziki mradi watu wasijue nini kinachoongeleka. Mwana kwa akawa na mvutano, akasema umekosea masharti bwana. Wewe takiwa ungeanza na yule mtoto kisha ukaja ukamalizia na mama mtu. Kwani imekuwa kuwaje sasa? Wewe ulimwaga mke wako unaenda kwenye mkutano. Itakiwa siku moja moja wenzetu tunavyofanya na wanawake zetu, tunabeba mwanamke siku moja moja tunaenda naye japo hata baa, bichi, wapi wapi. Yaani siku moja moja hizi ambazo siku unazoziona wewe siku za mkutano. Unaenda naye kama baharini hivi bichi, unapiga naye story, una enjoy enjoy, una enjoy enjoy, mwisho wa picha tutafanya hivyo. Kwa sasa hapa tunafanyaje? Basi itabidi hivyo ukambembeleze ili arudi. Akisharudi basi unamweka katika usaulifu, anajisahau kabisa kama kimetokea kitu gani. Akasema lakini mimi kila nikimpigia simu mke wangu hataki kurudi, nambembeleza sana, hata naishai kwenda kwao karibuni si chini ya mara mbili mara tatu natumize, lakini anakataa katu katu. Sasa tufanyeje? Kwa hiyo ndugu yangu, Nahisi mkakati uliokuwepo, jiandae siku mbili hizi hizi, wamesema atakuja na marafiki zake. Kweli anakata simu tu kunipigia mimi simu, amekata simu. Naona ugeni huo umeingia. Mimi nikajivuta nikakimbia ndani. Nikamwambia mama, akija huyu mtu mwambie hayupo. Sasa mimi mbona kama amekuona itakuwaje? Nikamwambia mwambie hayupo. Umeona kweli. Kaja pale akamkuta mama, akamsalimia, akabeba vitu vyao, mazaga mazaga kibao, vyakula nini kila kitu. Mama bwana, tumekuja kukutembelea, tumekuja kukuona. Mama akamwambia amekuja kuniona eh. Ah, sawa. Vipi mke wangu yupo? Akaambia ametoka. Kwani mbona tumemwona mtu umekaa naye hapa? Akaambia ni sio yeye, ni ndugu yake alikuwepo hapa. Basi mama, naomba nibembelezee mke wangu arudi nyumbani. Mimi kweli nimekosa. Umekosea, umefanya nini? Mpaka unaanza kuomba msamaha. Mke wako hamjagombana, hujafanya nini? Ile ni ajali. Kama ameamua kuja kujiguzia kwangu, kwa nini uombe msamaha? Wakanipia hapa ni nyumbani. Akasema yeye basi naomba tu mke wangu arudi mama. Akaambia sasa sikiliza nikwambie. Maana mamangu kila siku si nikimwambiaga na kwaga yupo upande wake. Akaambia sasa baba, labda nikwambie kitu. Hivyo vitu vyako ulivyokuja navyo hivyo, vitu vyako ambavyo ulivyokuja navyo, basi naomba hapo hapo ulipo hivyo vitu vyako beba, sivihitaji nyumbani. Vile tulivyokula vinatutosha. Beba vitu vyako, naomba uanze safari kabla sijafanya kufanya maamuzi yoyote. Akaniambia hamna mama, usifanye hivyo, sio nini na nini. Akapiga magoti mama wa marafiki zake, hamna mama, hivi vitu tumemletea tu mgonjwa, kwa nini unafanya hivyo, sio vizuri mama. Akaambia sihitaji vitu vyenu, nimesema inatosha. Kuanzia sasa hivyo vitu sivihitaji tena, na mwanangu hapa hayupo. Kila akipiga simu, simu yake haipatikani. Akaambia simu yake haina chaji. Umeona? Basi akirudi mama amwambie mimi nimekuja, anitafute kwenye simu. Kweli mama akakataa vile vitu katu katu. Akaambia ukiamua kuviacha hivi vitu, mimi nitaenda kwa mjumbe, atakuja hapa utabeba vitu vyako kwa nguvu. Umeona? Basi akabeba vitu vyake kwenye gari, akawa anaambia na wenzie, jamani, hii issue imeshashindikana, huyu mtu hawezi kurudi tena. Kwa hiyo bwana, ndio hicho yani kimetokea, lakini yule baba bado ananisumbua sana, yani ananifuata sana usiku, yani bado ananisumbua. Yani anakwambia, yani mimi nikiwasha simu tunakutana na message, ananisumbua, ananiambia ni lazima tu. Yani we hautanikwepa kwa chochote, lazima nikutoe kafara.
Okay, sawa. Vipi maendeleo ya mtoto baada tu ya yote kujitokeza, mtoto anaendeleaje?
Mtoto nashukuru Mungu yuko vizuri pia, hata ni hivyo. Nikaona kule kwa mara kwanza yule mtoto wa kwanza ameshaharibikiwa. Yupo tu na babake, nimemwacha, na huyu tena aharibikiwe baada ya kumhadisia kakaangu. Mtoto amechukuliwa na kakaangu. Kwa hiyo mtoto yupo kwa kakaangu, mimi nipo kwa mama. Kwa hiyo hata ni hivyo na mimi mwenyewe pia sina muda mrefu sana. Nataka nihamie kwanza kwa kaka niende nikapumzike, kwa sababu alipokuwepo kaka yeye hapajui. Yeye hapajui kwa sababu pale ameshaona tena akija usiku inashindikana na yale mafuta na yale maombi nayopiga, kwa hiyo anakuwa bado kunakuwa na vikwazo. Kwa hiyo anachokifanya anakuja usiku. Akikuja usiku nashindikana na hivyo vikwazo, anakuja tena asubuhi. Sasa ni bora tu nifanye maamuzi niende kwa kakaangu ili nijue kinachoendelea. Kwanza niende nikapumzike, najua kule hata kama atakuwa ananifuata usiku, lakini kwa mchana hawezi kupajua.
Okay, sawa. Unahisi maombi yamekusaidia hadi ukawa kwenye hali ya kawaida, tofauti na kipindi cha mwanzo ambacho ulikuwa unasumbuliwa sana?
Mimi nashukuru kwa kweli, maombi yanasaidia. Yaani maombi yanasaidia sana. Na pia sisi watoto wa kike tusio na tamaa na kumuona mwanaume ambaye mwenye pesa zake. Hizi pesa zina changamoto, tena zina changamoto kubwa sana sana. Mimi kweli nyumba hizi zinaficha siri. Mtu naona mwanamke kweli ana hela na kila kitu, lakini anakondeana ndani, lakini mwingine anakubali labda yale masharti, japo kama labda mume wake anamwambia bwana sio kuoa, labda tufanye hivi tufanye hivi.